Tumefanikiwa kuandikisha idadi ifuatayo ya wanafunzi. Kwa darasa la awali tumefanikiwa kuandikisha wanafunzi 100 ambapo ni wanafunzi wa kike 53 na wanafunzi wa kiume 47. Darasa la kwanza tumeandikisha wanafunzi 164, wanafunzi wa kike 91 na wa kiume 73. Na darasa la pili wanafunzi 83, wanafunzi wa kike 44 na wa kiume 39. Darasa la tatu tumeandikisha wanafunzi 88, wa kiume 43 na wa kike 45. Darasa la nne tumeandikisha wanafunzi 125, wa kike 68 na wa kiume 57. Darasa la tano tumeandikisha wanafunzi 102, wa kike 56, wa kiume 46. Na darasa la sita tumeandikisha wanafunzi 118, wa kike 67, wa kiume 51. Darasa la saba tumeandikisha wanafunzi 117, wa kike 63 na wa kiume 54. Jumla tumeandikisha wanafunzi 897 kwa siku ya leo. Matarajio yetu ni kuandikisha wanafunzi 1178. Shule ina jumla ya walimu 19. Walimu wa kiume wako 5 na wa kike 14.
Hapa kata Ufukoni hatukuwa na shule, na shule zilizokuwa hapa kwa zimejaa. Kwa watoto wa kata za jirani ambao walikuwa wanakwenda umbali mrefu kutoka hapa kuzifuata hizo shule, kwa tayari wote wamekuja kwenye shule hii mpya. Kwa uwepo wa shule hii mpya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utaona utapunguza umbali wa watoto kwenda kwenye shule za kata za jirani, lakini pia utasaidia sasa hata wale watoto darasa la awali ambao walikuwa hatuwezi kuandikisha kwa sababu wanakwenda umbali mrefu. Kwa hapa inakuwa rahisi kwao. Na tayari Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa madarasa yameshakamilika, na leo kama ambavyo tumepata taarifa tumepokea watoto zaidi ya 890, almost 900. Tumeshavuka tayari ile limit ya serikali ya kila shule maximum ya watoto 700. Lakini haya ni mapenzi ya Mheshimiwa Rais, maana hawa watoto 800 Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, inawezekana wasinge report leo shuleni kwa wingi wao huu, kwa sababu wangekuwa wanakwenda umbali mrefu, na hivyo wamepunguziwa umbali na sasa wako hapa kwenye shule yetu hii ya Muungano.
Onea mwenyewe idadi kubwa ya wanafunzi kama ilivyotamkwa 800 karibia na 90 ambao leo mmekuja kuanza masomo kwenye shule hii. Kwanza niwapongeze wazazi na wanafunzi nyinyi kwa kujitokeza kwa wingi kwenye shule yetu mpya, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono juhudi kubwa zilizofanywa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan za kuwasogezea huduma mbalimbali maeneo ya karibu, ikiwepo huduma hii ya elimu ambayo kama nilivyoambiwa na Mheshimiwa DC kwenye kata hii ilikuwa hamna shule. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa niaba yenu, lakini pia kuwapongeza wazazi kwa mwitikio huu mkubwa. La pili, ukaguzi huu ni endelevu kwa maana kuanzia this January mpaka Machi ambapo tutahitimisha zoezi la uandikishaji na mapokezi ya wanafunzi. Na kwa vile ni endelevu, jambo hili limekuwa pia likifanywa na waheshimiwa wakuu wa wilaya wote wa wilaya tano za mkoa huu wa Mtwara kuanzia leo kwenye maeneo yao wanafanya tukio kama hili la kukagua na kuona mahudhurio ya wanafunzi kwenye shule mpya na hata zile shule za zamani. Kwa hiyo niendelee kusisitiza kupitia fursa hii niliyoipata hapa shule ya msingi Muungano kuwaambia waheshimiwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi waendelee kulifanya zoezi hili kwenye maeneo yao, kufanya uratibu wa kujiandikisha wanafunzi wetu kwenye shule zetu katika muhula huu wa masomo. Lakini pia kupitia hapa niungane na wanamtwara wote kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hili kubwa na la kihistoria ambalo analifanya kwenye sekta ya elimu. Kwa kweli nimepita mwaka jana kuanzia tarehe 18 mpaka 23 kwenye wilaya zote na halmashauri zote za mkoa wa Mtwara kuona utayari wa majengo haya na miundombinu ya elimu, na nimejiridhisha ukamilifu wake kwa viwango vikubwa. Kwa hiyo sasa kilichobaki ni kwa wazazi Na kwa wanafunzi wenyewe, lakini kwa walimu pia, kutumia fursa hii tuliyoipata ya miundombinu mipya ya kisasa na wezeshi kuhakikisha wanatoa elimu iliyo bora, lakini wanafunzi na nyinyi mshiriki kupata elimu iliyo bora, lakini wazazi na nyinyi mshiriki kuhakikisha wanafunzi wetu wanakuja, na sio tu kuja, pia muwawezeshe kupata huduma zingine ikiwepo chakula asubuhi na mchana, ili kazi yao sasa iwe ni ya kusoma na sio kufikiria njaa na vitu vingine.